Yes, mtazamaji wa Bona TV, baada ya dakika 90 za Mzizima Dabi kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi pamoja na Azam kuondoka na sare ya 1-1, nimekutana hapa na mchambuzi wa masuala ya michezo Gift Macha. Nataka tueleze ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini wapi mbio za ubingwa. Gift, mambo vipi?
Fresh.
Tumeishuhudia Mzizima Dabi ambayo unaweza ukasema imetupa magoli lakini suluhu ya 1-1. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ilikuwa ni mechi nzuri. Kwanza unampongeza kocha wa Azam FC Abdulhamid Mwalin kwa namna ambavyo ameweza kuiheshimu Simba. Ukiangalia approach ambayo aliingia nayo, alikiri kwamba ilikuwa ni approach ya kuweza kuizuia Simba kwanza isiwe na madhara makubwa kwenye lango lake, na ukiangalia so far amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, japokuwa intensity ya game ilikuwa kubwa sana. Namna ambavyo wachezaji walikuwa wakipambana kwa muda wote ilikuwa ni intensity kubwa sana, na ukiangalia baadhi ya wachezaji walishindwa kumudu hata dakika 60 kwa kile ambacho kilikuwa kikifanyika. So far Azam wamedominate zaidi kipindi cha kwanza, wamekuwa na nafasi nyingi zaidi, lakini Simba kipindi cha pili naweza nikasema wao walikuwa bora zaidi kwa kujaribu kutengeneza nafasi, na Azam walikuwa wakisubiri kuona Simba ikishambulia naye aweze kureact. Lakini kwangu naona kuumia kwa Rodgers Kola baada ya kufunga kuna namna ambavyo kulipunguza nguvu Azam FC na wakashindwa kuwa na nguvu ambayo walikuwa nayo kwenye eneo la kushambulia. Lakini kwangu naweza nikasema ni sare ya 1-1 ambayo hakuna timu italalamika sana, kwa maana ya kwamba kila timu ilijitahidi kwa kiwango kikubwa kutengeneza nafasi za kufunga.
Hivi Gift, kuelekea katika mwishoni mwa msimu huu, tuseme bingwa mtetezi Simba amepungua ubora ama wapinzani wake wamekuwa bora zaidi kuliko yeye?
No, hawajafanya vibaya sana. Ukiangalia hapa mwishoni mechi zote ni ngumu. Na hata Yanga ambayo umemwona anaongoza ligi kuna namna amestruggle kwenye baadhi ya mechi za hapa mwishoni. Na hata baadhi ya mechi ambazo wanashinda si kwa wepesi kama pengine labda ilivyokuwepo katikati ya msimu. Kwa hiyo so far Simba wanajitahidi kwa quality ambayo wako nayo. Changamoto kubwa ambayo wako nayo Simba ni kwamba wale 11 wanaoanza ni wachezaji bora sana, lakini nani anatokea benchi kuja kubadilisha matokeo? Hii imekuwa ni mtihani. Ukiangalia hata leo kwa mfano sababu ambazo zimefanyika, wachezaji ambao walitokea benchi unaweza ukaona hawakuwa na madhara makubwa sana. Ukiangalia mfano nafasi ambayo ameipata Banda ilikuwa nafasi ambayo angeweza kumalizia, lakini kuna ubora kidogo ambao waliukosa kuweza kwenda kuimaliza mechi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nadhani wanaiona na watakwenda kuifanyia kazi kwa ajili ya msimu ujao.
Shukrani sana.
Hapo hapo.